True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Na kwa ile harakati ya kula ndo tukawa na discussion ya huyu itakuwaje, huyu mtu itakuwa ni shida, itakuwaje? So ilikubalika auawe isije ikachipuka.
Wakati mnapanga huyu mmoja auawe kwa sababu ameonekana, yuko wapi saa hizo yeye?
Alikuwa among us, lakini ukumbuke alikuwa mlevi. Kwa ile harakati ya kuwa mlevi akaongezewa pombe nyingine ili kidogo ufahamu upotee. Na pia ile lugha itatembea hapa ikidiskasiwa vile anapangiwa, itaongelewa kwa njia ambayo yeye ataelewa. Yule yule ambaye nakuambia alini recruit, yuko pale na ujasiri mwingi sana.
Yes sir.
Tukampangia wakaondoka naye na akaenda akatendewa kitendo. So ilibidi atolewe hapo apelekwe mbali sehemu fulani inaitwa Karura ya Nyongo. Walienda wakiwa watatu, wakamalizia, na waliporudi wakatufahamisha hiyo story, we consider it done.
Robert, taratibu.
Yeah.
Wametoka naye hapo kwa meza, wameenda Karura, wamemmaliza mtoto wenyewe, mwili sijui wameutupa huko, sijui wamefanya, wamedrive, wamerudi, wanakuja wanawakuta pale pale.
Waliwacha tu huko huko. Yeah. Pale pale tulipo.
Wanawaambia tayari, mbona jamani,
Kajua pengo tayari limezibwa hilo na
kuna kazini yake hapa. Huyu dada mmoja ni kazini ya huyo kaka ambaye ameuawa.
ako hapo. So hiyo ndio tulibaki naye.
Haoni la ajabu.
Sidhani hata alipata mshtuko wala manake yeye pia alichangia. I think alikuwa mjasiri sana. Alikuwa mjasiri sana na yeye hata ndio mwenye idea hiyo yote.
Ujasiri ama roho mbaya?
Huwezi lifanya ukiwa hafifu. Huwezi fanya ukiwa hafifu. So baada ya hapo, si tunazo zile vitu ambazo tumeiba. Lazima ziwekwe mahali. So tulienda, tukaziweka, tukatoka. Huo huo usiku tukaenda hadi town. Lile gari ambalo tulitoka nalo kule kwenye kitendo tuliuza. Huo huo usiku tuliuzia Kariobangi.
Jamani, usiku huo huo gari mkaliuza.
Usiku huo huo kaliuza.
Watu tukilala, wengine watu hawalali, watu wako biashara.
Watu wako shughuli.
Kuna wale ambao wanasubiri wataletewa mizigo ya wizi wanunue.
Usiku.
Ya Rabbi.
So tukatokana na hilo na tukarejea town Nairobi. Tukatafuta hoteli, tukalala na tukagawana pesa, electronics tukaachana nazo. Kitendo tulitenda ikiwa na Friday night. Baada ya muda wa wiki moja ndipo sasa anaja kushikwa. Na wakati nashikwa tumezunguka sana. Nimeenda Westlands, nimechukua gari nyingine. Tumeenda hadi Isiolo na one of my co-accused. Tumeenda hadi Isiolo, tumenunua AK47, tumerudi nalo Nairobi. Baada ya siku mbili twaenda Embu. Kwenda Embu, tukiwa Embu kidogo tuwafahamishwa tuwafaa kwenda Nanyuki. Tunapoenda Nanyuki ndipo sasa tunakutana na serikali.
Mlikuwa mnaenda Nanyuki kufanya nini? Biashara nyingine?
Sasa ilikuwa hivi, Embu tulikuwa tunapangiwa kuvamia supermarket.
Okay.
Na hiyo supermarket ilikuwa ivamiwe December. So ilikuwa ni kitu ambaye ilikuwa ipangiwa kwa muda.
Okay.
Wakati huu tunatenda kitendo hii ya Rongai ilikuwa ni mwezi wa 10.
Okay.
So tulikuwa na around 1 month ya kupanga wizi, kutekeleza wizi Embu.
Okay.
So tumeenda Isiolo, tumenunua AK47, tumeileta Nairobi. Tumejua tuko fully packed. Ni tuende sasa tu survey Embu na tupange na tujue vile tunaweza tekeleza wizi Embu.
Okay.
So tunatafuta escaping route, tuangalia hali ya security iko aje, in case tunaweza tenda response inaweza kuwa aje, wanaweza respond after how long.
Okay.
So kuna vitu tumeenda kusurvey na kujua itakuwa vipi.
Okay.
True Story.
Tulipoenda Embu tulikuwa na yule mwanadada aliyetupangia kwa dadake.
Kwa dadake mkavamia.
Sasa huyu tumemchukua kama new member ambaye ametupa kazi na imefaulu. Kwa hivyo imani imekuwa hali ya juu, na tumejua ya kwamba hata tukienda naye Hakuna lolote mbaya.
Mm.
Yule mwanadada alipigiwa simu akaambiwa anahitajika Nanyuki shule.
Yes.
Nanyuki alikuwa na mtoto wake shuleni na akawa hana gari.
Ehe.
One of my co-accused akajitolea akasema, mimi nitagharamikia mafuta kutoka Embu hadi Nanyuki, tumpeleke huyu tumpeleke mpaka huko Nanyuki aende aone shughuli za mtoto wake, then sisi sasa from Nanyuki back to Nairobi, hiyo tutagharamikia.
Tumpeleke mwenzetu Nanyuki aende shuleni. Mm. Mm. Yes.
Unajua alikuwa amepewa timeline ya around 9 in the morning, so kitu 5 in the morning tukatoka Embu through Meru sasa Nanyuki. Kufika Nanyuki ni around 8 9 in the morning, tuko Nanyuki.
Okay.
On the way this lady aliamua apigie ndugu yake. Tukiwa tu kwa gari nilimsikia amesema ni muda mrefu sijapigia ndugu yangu, wacha nimpigie, hata nimwambie nipe 1,000, tukifika tu hivi Nanyuki, hii 1,000 ndio itatununulia chakula tukule.
Chakula.
Hatukumrespondia, yeye mwenyewe alipiga.
Eh.
Kumpigia, leo kumeendaje, umenipigia na uko wapi? Ah, natoka Meru, nilikuwa na shughuli ya shamba Meru, naenda Nanyuki kuchukua mtoto shule, so nipe hata 1,000 nikifika kule ninunulie mtoto kitu.
Nanyuki. Eti.
Ndugu yake akamwambia, si uko kwa gari unaenda Nanyuki? Eh, niko kwa gari naenda Nanyuki.
Mm.
Fanya hivi, ukifika Nanyuki nipigie, nitakutuma mahali fulani, kuna mtu ako na deni yangu, atakupa hiyo shilingi 1,000 na kuongezea shilingi 200 ya credit.
Eh. Eh. 200. Okay.
Tukaenda tukafika.
Uh-huh.
Fika tu Nanyuki, ikawa si tubaki kwa hoteli, yeye aende achukue ile pesa, waende wakiwa wawili. Mimi nimedrive all the way from Embu to Nanyuki, so I feel nikawa feel nimechoka. My co-accused nikamwambia, wewe endeni na huyu mchukue hiyo pesa murudi. Wakienda, the third guy akaingia kwa gari, so nikaona nitabaki peke yangu, pia mimi nikaingia kwa gari, tukaenda wote.
Mm. Mm.
Kumbe tulipoenda tunaenda kukutana na serikali na hatujui.
Ilikuwaje scene nao mmetokea, hii ni serikali nao you're realizing kwamba tumeshikwa
Tulienda tukatafuta tu parking kwa street tu. Tulienda tukapata lori imepakiwa mbele, tukapaki nyuma ya lori. Na the lady akatoka, si tukabaki ndani ya gari, akaenda kumeet the person. By then I was smoking. Nikahisi wacha ninunue sigara, akashuka kwa gari, nikacross barabara, kaenda kwa shop. Nikanunua sigara na handkerchief. Nikakaa simama tu kando. So nikaona the lady wanakuja wakiwa accompanied na gentleman, wanakuja saa towards the car. Unajua mimi sina ile wazo ya kwamba huyu anaweza kuwa askari. Nikaona si I think huyu ni yule mtu alikuwa anapeana pesa. Nikarudi kwa gari.
kwa gari.
Kumbe ile kuingia kwa gari ilikuwa ni kujieka box.
Du.
Na it was kind of surrounded. So nilipoingia kwa gari ndipo askari aliingia pande hii na mwingine akaingia kwa mlango wa driver na akafikia ufunguo akatoa. The good thing ni ati kwa hapo hatukuwa armed.
Mm.
Hakuna chochote tulikuwa tumebeba ambayo ingethibitisha kwamba sisi ni waizi ama nini. Hii gari ilikuwa ya car hire, lakini firm tofauti na ile ambayo nilikuwa nimehire ile nyingine. What we had ni documents za hiyo car hire zilikuwa hapo.
Mm.
First questions walituuliza hapo, nyinyi ni kina nani?
Mm.
Mmetoka wapi? Mbona hii gari imepaka hapa? So I thought maybe ni wale askari wa Kanjo, but hapa haikuwa hivyo. Wakati questions zili extend na ikakaa ni kama sasa tunataka kwanza kung'ang'ana, wali react kama sasa askari. Hapo sasa ndipo tukajua hapa ni noma, mambo imebadilika, mambo imekuwa vingine, na ikakuwa sasa ni police station.
Mambo imechemka. Mhm.
Tulitenganishwa, wengine wakawekwa kwa gari ambayo ilikuwa na serikali na wawili tukabaki kwa ile gari tulikuwa nalo. Tukapelekwa police station pale, tukahojiwa pale kwanza. Yule ndugu ya huyu dada ambaye walikuwa na communication alikuwa among the police, na yeye ndiye alivuta dada yake mpaka kwa serikali. So that's how we were arrested.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.